Unavyojua leo ni mtanange wa kukata na shoka kati ya Young Dar Africa kutokea kule jijini Dar es Salaam pamoja na Coastal Union wagosi wa Kaya ambao hawa ni wenyeji wa jiji la Tanga.
Wewe vya kuvaa kichwani. We vya kuvaa kichwani. We vya kuvaa kichwani. We vya kuvaa kichwani wewe. We boss kalewa wewe.
Na kumbuka kwamba hii ni ligi kuu Tanzania bara, ikiwa Yanga wako chini ya wenyeji wao ambao ni Coastal Union wakiwa wanacheza hapa katika viwanja vya MKWAKWANI Stadium Tanga.
Na mwaga mwaga mimi 3,000 3. Mimi na mwaga mwaga bei ya promotion, bei ya promotion. We bei ya promotion hiyo 3 3 ya kuvaa kichwani.
Na kama unavyoona kiukweli mashabiki ni wengi sana ambao wamejitokeza kuja kushuhudia mchezo huu ambao utachezwa katika viwanja hivi vya MKWAKWANI.
Kwa atakayekuwa amejipanga vizuri.
Bei kichekeche mdogo wangu ushapotea tayari wewe.
Mimi Yanga naipenda kutoka
Na ndio inatokea sasa hivi kwamba Yanga amepoteza mchezo huu, wamefungwa na Coastal, utajichukuaje?
mimi kawaida nitachukulia kama matokeo ya kawaida, kwa sababu mchezo una matokeo matatu, ndio hivyo, na kufungwa na draw.
Kama kawa mtazamaji wa Global TV, hawa ni mashabiki wa Yanga. Niko na brother hapo mwingine naye pia ataweza kutuambia hali itakuwaje
Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kwa sababu kila timu imejipanga.
kila timu.
Imejipanga.
Kwa hiyo unaonaje? Unawaambia nini wachezaji wa Yanga na mashabiki kwa ujumla?
Tunaomba wachezaji wapambane ili tuweze kupata pointi tatu.
Okay, sawa. Kama unavyoona mtazamaji, hao ni mashabiki wa Yanga na pia wako mashabiki mbalimbali ambao wako hapa kiukweli, na wenyeji wa Tanga, nazungumzia Coastal Union, wao wamesema kwamba hawajawahi kufungwa jijini kwao na wamehakikisha kwamba lazima wataichapa Yanga. Basi sawa, tuende basi tukawahoji mashabiki nao wa Coastal Union, watuambie nao wanaonaje mchezo huu na wamejipanga vipi katika kuhakikisha wanaibuka na ushindi baina yao na Yanga. Mimi ni Ibrahim Kunoga na kama kawa, hii ni Global TV.
Mimi naitwa Alhaji Salim Waziri, mdau mkubwa wa michezo na mmoja kati ya viongozi waandamizi wa klabu ya Coastal Union hapa mjini Tanga. Mimi nataka kuzungumzia mechi ya leo Coast na Young Africa katika uwanja wa MKWAKWANI, mechi ambayo kwetu kama Coastal Union ni mechi ambayo ni nyepesi sana katika mechi nyingi za ligi kuu ambazo tumekuwa tukikutana nazo. Isipokuwa mimi nataka kusema tu kwamba tunaeleza waamuzi wa fair, kwa sababu unajua juzi juzi hapa kulikuwa na mkutano mkubwa sana pale Dar es Salaam ambao ulisimamiwa na makamu mwenyekiti wa Young Africa Mwakelebela. Alizungumza sana kuhusu waamuzi, alizungumza sana kuhusu TFF, lakini imeonekana kama vile walikuwa na njia ya kuwatisha waamuzi ili kwenye mechi hizo waweze kuwasaidia. Sasa mimi naomba tu kwamba yale mazungumzo kwao Yanga yalikuwa mazuri, walikuwa na haki ya kusema vile, lakini sisi tunataka waamuzi wawe fair na waamuzi wakiwa sawa sawa, basi mpira leo kusema kweli Coastal Union wanacheza na timu moja nyepesi sana Young Africa katika uwanja wa MKWAKWANI leo.
Mimi naitwa Maalim Madaraka. Maalim Madaraka. Mchezo wa leo kwa kweli utakuwa mgumu, mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia pande zote mbili zinategemea zipate matokeo ya pointi 3. Ukiangalia Coast wako katika nafasi ambayo sio nzuri. Yanga nao wanaangalia watani wao wa jadi wanawakaribia. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Mchezo utakuwa mgumu kutokana na hali ya pointi ambazo zilizopo.
Masuala ya timu za watoto ni chama cha mpira
Yeah.
Sasa nini sasa hali ikitokea ndivyo sivyo, Coast wakaibuka na ushindi.
mkoa ndio kinachopokea maombi. Ndio maana siku moja Coast ilicheza na timu moja hapa ya nini ya wapi?
Yani kiufupi, yani Coast wana asilimia kubwa kushinda kwa sababu wako nyumbani. Madhali wako nyumbani wana asilimia kubwa kushinda.
Maji kwa kidogo, 500 ya maji jeshini bwana.
Na sisi tuna lengo hilo kwamba lazima tushinde, tupate pointi 3. Kwa sababu tuko nyumbani, tunajivunia uwanja wa nyumbani ili tushinde. Unaona? Na vijana nafikiri wana ari na kocha nafikiri kazungumza nao vizuri. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah tutashinda tu kwa uwezo wake Mungu. Unaona?
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!